Wanafunzi wote wa Chuo Kikuu hapa Iringa, tunafurahi sana kuwa nanyi leo hii, na tuko hapa kuzungumza nanyi, kuwapa njia ambazo tunaweza tukazitumia mara baada ya kumaliza masomo yetu, lakini katika kuyapata panatakiwa utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo kama mna shangwe, mna mzuka, kuna muda inabidi mtulie mpate kusikia maneno mazuri ili nasi tujifunze kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo tunalo jambo tutazungumza kuhusu namna ambavyo unaweza ukatumia kipaji chako ili kuendeleza biashara yako. Sasa mzungumzaji mkuu atakuwa ALIKIBA. ALIKIBA, karibu sana, naomba mpe microphone SC tuzungumze na wanafunzi.
Ule ugonjwa ulioniacha nao bado sijapona, hata mapenzi ulionacha nayo yamebaki jina hospitali. Za dunia nzima nimezunguka kote,
Okay. Nikisema yenye mnasema ye baba. Yeah. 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 Amazing, amazing. Nimefurahi sana kiukweli. Kwanza mmependeza. Yaani mnaonyesha kabisa mna furaha yani. Unajua ukiwa katika mafunzo chuoni, yani mkiwa ni chuoni mnaposoma hivi, watu wengine wanajawa na stress kabisa ya masomo yani, lakini da mimi naona kama wote nyewe ni wasongo yani. Mko vizuri. Sasa mimi ningependa kuambia yale nilokuwa nayo. Kama mnavyojua mada ya leo, utaendelezaje kipaji chako ukakitumika kuongezea na kuendelea maishani kibiashara zaidi, au vipi? Si ndio? Au mjui kama vipaji viko vingi? Kuna kipaji cha kusuka, kuna kipaji cha kuchora, kipaji cha utunzi. Subiri Alikiba, nitafika kote huko. Kipaji cha utunzi, kipaji cha uimbaji, kipaji cha kuongea na watu. Unajua hiyo kipaji pia. Unajua kipaji cha kuongea na watu yani ni sign ya kuwa kiongozi, au hujui? Kwa hiyo means uongozi ni kipaji vile vile. Tumeelewana? Bwana, vipaji viko vingi vya kuendesha magari, vipaji yani viko vingi sana vipaji. Wanasemaga kipaji cha kusoma. Kuna kipaji cha kusoma. Nyie mnakubali? Wangapi wanakubali kama kuna kipaji cha kusoma? Kipaji cha kusoma ulikisikia wapi wewe? Wewe ulizaliwa unasoma? Ha? Sema kipaji cha matumizi mazuri ya akili, unanielewa? Yaani jinsi gani unaweza kupokea jambo ukaelezwa ukaelewa haraka haraka, yaani unaufahamu haraka zaidi. Hicho ni kipaji, kwa sababu kuna wengine pia mpaka uwaelekeze sana ndio unafanyaje? Ndio wanaelewa, au vipi? Kwa hivyo hao ndio wanakuwa wanaitwa kama kipaji cha kusoma, lakini kumbe sio kipaji cha kusoma, ila wanaelewa kwa haraka zaidi, si ndio? Kwa hivyo wadogo zangu, nyinyi wadogo zangu, si ndio? Mimi ujue ni mkaka sana, mimi mkubwa bwana. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba nitakachosema hapa ni mimi mpaka nimefika hapa, mimi nilisoma, au vipi bwana? Nilisoma, lakini nilikuja nikagundua kipaji changu mimi mwenyewe, nikakiendeleza mimi mwenyewe bila kujua kama ninajiendeleza. Umeelewa? Lakini still nilikuwa shuleni. Yeah. Tumeelewana? Kitu ambacho kilichokuwa kinanisaidia mimi nilikuwa naishi mziki. Unaelewa maana yake? Maana ya kuishi mziki yani kila ninapokwenda ninaposikia mziki mimi nipo. Na kila ninapokaa mimi nipo kwenye mziki. Kuna mziki yani. Mamangu alikuwa anawasha mziki, hatuwezi kulala bila mziki, akiamka mziki, akifanya hivi mziki, akiwa anapika mziki. Mimi nikienda shule naimba yani mpaka nafika shule. Yeah baba. Sawa? Kwa hivyo Kipaji ulichokuwa nacho yani usikiache, lakini shule ndo namba moja. Au vipi? Yaani shule ukiwa unasoma lakini una kipaji inakuwa rahisi baadaye kukitumia, kwa sababu unaposoma unapata mwongozo mzuri wa elimu. Tumeelewana? Yep. Yeah. Kwa hivyo katika uwezo wangu mimi nilichokuwa nikitumia mimi kiukweli binafsi, mimi nilifika kipindi mpaka natolewa shuleni naambia bwana, kuna kipindi fulani ambacho cha nini kutunga mashairi, ngonjera, kuimba na nini na kukariri. Kipindi hicho Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ndo alikuwa anatoa hotuba pale Karimjee. Kwa hivyo mimi nikaitwa asubuhi saa 8 tukaondoka, yani mimi kuanzia asubuhi kuanza saa 4 saa 8 mimi nikakariri yani zile ile beti nzima ya ngonjera mpaka saa 8 mimi nakwenda naenda kuflow kule. Yani ilikuwa mbaya. Ubaya wangu ulikuwa katika kukariri, katika na kipaji vile vile. Kwa hiyo ilikuwa easy yani. Lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na watu fulani hivi, nilikuwa na wanafunzi wenzangu kama wanne watano hivi, unaelewa? Kwa hiyo kile kipaji changu mimi mpaka toka kipindi kile mpaka leo hivi, hebu niangalieni nilipo jamani. Niko wapi? Mimi leo niko wapi? Niko hapa au niko wapi? Hem, semeni ukweli wenu, mimi niko wapi? Semeni ukweli bwana. Niko UOI University, ebo jela ishingo. Jamani wanafunzi, hiyo kama chemsha bongo, lakini muelewa mchokuwa mnamaanisha. Yaani kipaji changu kimeninyanyua, kimenipeleka sehemu nyingine. Na vile vile nimeweza kusaidia wengine vile vile. Automatically tu inatokea hivyo kwa sababu ni lazima tumeishi, tumeagizwa upendo, tupendane, tusaidiane, tuelimishane au vipi? Kwa hivyo kipaji changu vile vile kimeelimisha hadi nyinyi. Mimi nishaimba nyimbo za maarifa ambayo yaani nishaimba nyimbo ambazo zinafundisha. Umeelewa? Kama Makmuga, ukitumia pesa vibaya unaishia kama nani? Sio tu Makmuga, lakini kuna mapenzi na run dunia. Ukileta hivyo issue unaisha. Tumeelewana? Nikaimba na mwana au sijaimba mwana mimi? Mwana nimesisitiza vitu gani? Ha? Nani aniambie, watu watatu hao waniambie mwana nimezungumzia vitu gani haswa? Niambie wewe vitu gani nimezungumzia mwana? Basi. Umepatia, nimezungumzia tuache dharau. Mwingine? Wewe. Ukumbuke nyumbani, si ndio? Lakini kuna kitu kimoja cha msingi sana ambacho cha muhimu sana. Ukumbuke nyumbani. Kingine kipi? Ha? Nyinyi bwana nyinyi. Ha? Semeni basi kitu cha muhimu sana nimezungumzia. Nikupa mic.
Bwana King Kiba. King Kiba in town. Wewe wanakuita king ila mimi nakuita legend. Legend, legend. Kusema kweli King Kiba ama legend. Mimi kusema kweli kuhusu mwana kama walivyosema wenzangu, iko kingine sikumbuki, ila nimesimama ili unione, nionekane. Inatosha. Inatosha. Inatosha.
Umetisha. Ulikuwa unataka kiki, sio? Okay. Sawa wanafunzi. Mmoja mwenzenu ametumia utaalamu yani ametumia utaalamu au hivi? Bwana safi sana. Lakini ngombe kitu ukiona kiherehere lazima ufanikiwe. Watu si wamekuona? Watu wamekuona, si ndio? Okay, basi ni hivyo. Mimi nitawaambia katika mwana nimezungumzia kwanza kabisa kitu cha msingi sana ambacho nyinyi hamtaki ku get involved kabisa na hivyo vitu ni madawa. Tumeelewana? Katika mwana nimeimba madawa. Yaani madawa alimfanya yule mwana, yani yule mtoto yani ndo akapagawa kabisa yani. Yaani madawa yanakutoa katika focus yako.
Vitu vyote hivyo, umeelewa? Yaani hata kuna vitu vingi ambavyo vinaharibu mental, yani kichwa cha mtu, umeelewa? Yanasema kabisa matumizi ya nini ni hatari kwa afya yako, si ndio? Siwezi kusema hizo products, lakini yanasema, umeelewa? Lakini yote ni kwa faida yenu. Na nyinyi ni watu wazima. Nyinyi ni watu wa, hebu mwambie mtu mwenzako kama ni mtu mzima. Mwambie mwenzako kama ni mtu mzima. Mgeukie, usimwogope, mwambie wewe ni mtu mzima wewe. Gari mshibe. Safi. Tumeelewana? Kwa hivyo kipaji changu kimeniwezesha mpaka hapa nilipofika. Kwa hivyo mimi na imani kabisa hapa ndani kutatokea marais na Dr. John Pombe Magufuli mheshimiwa, au vipi? Na imani, si ndio? Kimemtoa dada Yesu meneja wa King Kiba, si ndio? Kitawatoa mameneja, kitatoa wale waongozaji wenzao, kitawatoa wale wanaolipa mishahara wenzao, kitawatoa wale ambao wanawaajiri wale wanaosoma nao, si ndio? Wanasheria, mainjinia. Katika vipaji ambavyo sikuzungumzia, samahani sana. Katika vipaji ambavyo sikuzungumzia, kuna vipaji viwili ambavyo sijazungumzia, samahani sana. Hivyo msivifuate hivyo. Hivyo vipaji msivifuate. Wangapi wanaweza wakajua ni kipaji gani? Vipaji vya umbea jamani, achana navyo. Unajua umbea kipaji kweli ujue. Kwa sababu kuna wengine kabisa mtu anashikwa na shauku kabisa, ni sijui anarudi saa ngapi nimwambie au nimfuate kwao.
Domo lina mchezo. Domo linakuwa na mchezo.
Yaani nakwambia anakuwa ana hofu.
Shukrani sana Alikiba. Kwa muda mchache umalizie yake.
Namalizia kwa dakika sifuri. Umeelewa? Kuna kipaji kingine cha uongo. Kuna mtu mwingine anaongopa dakika sifuri tu. Ana uwezo wa kuconnect yani. Kuna watu wanaongopa sio masiara mpaka unaamini. Ni wanawake msiwapointi wanaume. Nafikiri wanaume waongo waongo, hivyo sivyo vipaji. Hiyo ni kwa sababu ya wewe na akili yako. Kwa hivyo lazima nini? Sudi Brown kipaji chake kinamsaidia cha uongo, lakini cha umbea. Lakini msifuatishe hivyo vitu.
Okay.
Umeelewa? Basi wanafunzi mimi nawapenda sana, lakini kaka yenu nimepata mafanikio makubwa kwa sababu ya kipaji changu kilichokuwa nimekitendea haki na discipline ndio imenisaidia mpaka sasa hivi niko hapa. Asanteni sana.
Shukrani sana kwa Alikiba.
Thank you.
Okay.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa video nzuri na bora kama hizi.